Graduate, mtu mwenye ako kwa shule, mtu mwenye a diploma, comrade. It is so painful. So tunataka kusema hivi, Mudavadi, Atwoli, kwanza Atwoli hata kupiga dasta kwa nyumba hawezi na anapata pesa. Atwoli anatolewa kidance na short kwa nyumba. It means yeye anasikia vizuri sana. Lakini sisi Wakenya wenye tunaumia tukiongea wataki kusikia. Mudavadi amekuwa kwa hiyo cabinet, hakuna impact yenye Mudavadi ameleta. Mudavadi ameserve kwa hiyo serikali na hakuna chenye amesaidia na hata bado. So tunasema kwa Mudavadi aende home. Na Kumecha alikuwa ameongea vibaya sana, alisema yeye atafanya chenye boss wake amesema, lakini sasa hii anastuka kama sisi ndio boss. Tumesema mtolewe, munatolewa, munaenda home. Munaacha hiyo kalamu hapo kwa ofisi, munaacha kila kitu kwa ofisi, munaenda nyumbani. Na ningependa kushangaa sana, unajua kama wewe ni Thokwil, bado tu utakuwa Thokwil. Kama wewe ni Thokwil person, you will stay remain a Thokwil person. Ningependa kuambia Murkomen, Murkomen, you was a senator. Unawacha kazi ya useneta, unakuja kwa kazi ya ugalaoi, kazi yenye utavutwa saa yoyote. Mtu anawacha useneta anakuja kwa kazi ya CS. Aden Duale alikuwa MP, mbunge mwenye anaserve watu wao majority, anawacha anakuja kwa stupid called CS. So tunasema hivi kwa wale wote, watu wote wenye wanakuwa wanatolewa kwa hizo viti, awe Aden Duale, awe Murkomen. Murkomen kwanza, auditing lazima ifanywe vizuri. Murkomen alienda kwa Obinna Show, anaonyesha saa yenye amevaa ni 100,000. Hiyo ni saa, hiyo saa kwanza hiyo ni tax ya Wakenya na kujia. Hiyo ni yangu. Hiyo ni rent bwana. Ramu ya mtu unasema eti unajua ni ujinga sana. Then msipi ya Murkomen. Msipi anasema ni 50,000. Tunataka hiyo msipi. Tunataka hiyo msipi. Hatutaki ujinga saa hii. Hatutaki. Kiatu ya Murkomen anasema kiatu. Hey, bwana kumbe hawa watu wako na pesa bwana. Eti 150,000 kiatu tu. So kila kitu ya Murkomen yenye sio yake, kila kitu yenye amechukua kwa serikali akiwa kwa serikali, yote tunachukua kama wananchi. Auditing must be done. Data collection must also be done. We want to deal with these people once and for all, thoroughly. So William Samoei Ruto, after removing these people in office, you also you must go. Hey, wewe unawatoa, wewe pia unaenda. Hapo inabaki kwa mavijana.
Hiyo ni ukweli.
Hiyo kiti tunataka ibaki kwa mavijana, na unatoka William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, kichwa yako ni ngumu. Hiyo ni kitu moja. Huyu jamaa ni kichwa ngumu, asikii. William Ruto taongea naye leo, kesho anafanya kitu yake. Hata nashindwa sana vile anakaa kwa bibi yake na nyumba. Unaongea naye leo, kesho anafanya vile anataka. So tunakashifu Mr. William Samoei Ruto kwa kifo ya mavijana. Kwa nini William Samoei Ruto aongoje watu wakufe ndio afanye hizi vitu zote? Kwa nini Mr. President aongoje maGen Z waandamane, aone dark in lightness ndio afanye hizi vitu zote? So we are asking the president of this nation, William Samoei, kuja saa hii aniulize Oria tetezi ya Maslay Queen ni yake na kuwa visible, invisible. Yaani naweza kuwa hapa na kuna mtu naweza nyonga watu wengi sana kwa hii serikali. Watu wengi naweza potea nao ni wengi, kwa sababu hao watu wanatusumbua, wanatusumbua. So ama cabinet au ma CSS, Moses Kuria, sijui kama yeye pia ameenda, ameenda. Bye bye. Sahi kila mtu bye, lakini kwa Moses Kuria, lakini bye, hata kama sawa inisaidia, lakini bye, kila mtu anaenda sasa, watu waende. Moses Kuria go.
Ulikula fare yake 1000 yake.
Si tulikuwa na wewe tukikula samaki. So hao watu wametudharau wananchi. So kama Moses Kuria anaenda, yeye pia aende. Juu hakuna kitu ametufanyia, hakuna. Mimi kama umeniuliza Oria, We Moses Kuria amekufanyia nini kwa public service? Hakuna. Samaki tu ndiye alitununulia bila ugali.
Ah, ilikuwa yo moshi. Ilikuwa yo moshi.
So Moses Kuria aende. Nikimalizia final, nataka kucondemn with eye maximum, with an eye purpose, with an eye pilot those mavijana wenye wanakashifu baba wetu, eh? Baba Raila Amolo Odinga. Yani kuna unajua hata ukicorrect mtu, angalia style yenye una correct nayo mtu.
Ngoma hapa inaitwa Zakayo Attacks, ni ya mafukuza Ruto.
Eti mtu kijana mwenye anashindwa hata kununua tissue tu ya kujipanguza anasema
Nataka tuimbie hapa watu wachangamke, wafurahi nayo.
Lakini ujue hiyo ni promotion unafanya.
hey, eti ataenda kuchoma
Unajua hiyo ni promotion.
Si tunaongea siasa, tunaongea siasa na tunaimba na watu.
kampuni ya gasi ya Raila Amolo Odinga. Eti anasema atakimbiza Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga jisahau. You yourself kweli unaweza? So kama unaweza kimbiza Raila Amolo Odinga akimbia potee hii nchi, come deal with Oria first. Tutajua we kumbe ni mwanaume. Usione hii mwili ni ndogo. Hii mwili usione ni ndogo, my friend. Soma vijana, kama umepewa 50 bob, umepewa 100 bob ya kununua jaba. Ukishakula jaba ichanganya akili, ingia kwa barangeti ulale. Kuliko unaongea vitu zieleweki. Ati wewe unasema unaweza kimbiza Raila Amolo Odinga. Kama nani? Raila Amolo Odinga ndiye amefanya hii uhuru yenye tunaongea nayo. Ni kwa sababu ya huyo mzee. Raila Amolo Odinga need peace in this nation. Raila Amolo Odinga hakuenda pale ati kwa sababu ya tumbo yake. Kwani wewe una tumbo yako? Raila Amolo Odinga alienda pale kwa sababu he need a better nation. He need a better Kenya.
Hiyo ni kupromote.
Wewe unaingia hapo na matako imeparara, umetoka mjengo hujaosha, hujapaka hata mafuta.
Google, acha tuone vile tutakusaidia.
Unasema eti Raila Amolo Odinga, eti unaweza kimbiza Raila Amolo Odinga. Who are you? Who Kapente are you? Who Kapente are you? Najua hiyo muelewi, lakini don't ever mention Raila Amolo Odinga. Na saa hii tutaki wazee, hatutaki wazee. Raila Amolo Odinga ni mzee, lakini yeye afanye nini kwanza? Raila Amolo Odinga ni mzee, lakini yeye bado akae hapo atuongoje sisi kama Wakenya.
Aombe msamaha.
Lakini kama umeshapitisha 50 years unaenda nyumbani. Sasa tunataka wale watu age ndogo ndogo 30 kurudi chini wakae hapo. So wale wenye kwanza, Anne Waiguru, kitu iliniumiza sana. Anne Waiguru anaiba pesa ya NYS yenye inasaidia umma vijana kwa NYS, anakula na bwana yake, then anakuja analeta mdomo yake kubwa, anasema eti pesa alitumia tufanye nini? So kitu tunafanya, unaenda kuona mama kwanza. Wewe unafaa kusalimiwa, we mwanamke uko na kichwa ngumu sana, unafaa kusalimiwa. Au watu wako na kichwa ngumu wote wanafaa kusalimiwa. Pep Oscar Sudi, Oscar Sudi, unajua kama unajua mtu yeyote mwenye alionekana parliament, mtu yeyote picha yako ilionekana parliament, kama wewe uko keen, ukienda kuangalia watu sahii wamekufa wote, wamekufa wote.
Chongoni.
So watu wote wameuliwa. Tunataka Oscar Sudi atuambie, tunataka Rigathi Gachagua tuambie, tunataka William Samoei Ruto tuambie. Kwanza uliona venye Rigathi Gachagua anaangalia Raila kwa ile meeting? Uliona wewe kama dogi na time sungura? Yaani Rigathi Gachagua anaangalia Raila na macho mbaya. Rigathi Gachagua chini ya maji tu, chini ya maji tu. Baba ni baba, hata kama umtaki yeye atakuwa hapo milele na milele. Hakuna siku baba atawahi retire kwa politics. Na mnatumianga huyu mzee vibaya sana. Na mavijana mnafaa kuelewa baba. Baba anataka peace. Baba anataka maisha mazuri kwetu. Atakangi urais. Atakangi. Uliona hii ya William Samoei Ruto, baba alishinda. Na William Ruto instead of that anaona anaambia Raila Amolo Odinga, wacha tukupeleke USAID. Ndio baba tulie. Aachane na mambo mingi. Kwa regime ya Moi baba alishinda. Lakini Moi unakona question?
Niko na swali.
Yeah.
Tumeona CS wamefutwa leo na Murkomen, inasemekana Murkomen alionekana na 200 million Dubai. Inaweza kuwa labda alikuwa anaenda kuficha hiyo pesa. Alikuwa anajua atafutwa, anaenda kuficha pesa.
Bas, wewe ni mwana media wise. So, tunasema hivi. Serikali itoe pesa. Serikali itoe pesa na ipatie Gen Zs watano air trip Ya kuenda na kurudi. Wafanye auditing huko. Murkomen alikuwa anafanya nini huko? Na banki yoyote Murkomen alienda, jina yake kamili sijui, lakini Murkomen has transfer this money, hiyo pesa wachukue, hiyo ni yetu. So pesa yoyote yenye hao watu wanafichanga nje, pesa yoyote yenye hao watu wanafichanga nje, tunataka hizo pesa zirudi. Murkomen alienda kuficha hiyo pesa huko huko huko, inaitwaje Dubai? Ilikuwa pesa ngapi? 600 million.
200 million.
200 million. 200 million tunataka irudi kwa ofisi ya ma-Gen Zs, sio ya William Samoei Ruto. Na William Samoei Ruto 200 million wewe pia yenye ulienda na Amerika tunataka. Marafiki wako yenye walikupea wewe chukua kwa hiyo 200 million, toa 10 million. 10 million minus 200 million ni ngapi? Haujui. So hiyo pesa yenye imebaki tupatie. Sisi ndio tunajua na tunajua nini tunaenda kufanya na hiyo pesa. Hao watu ni wezi. Ni wezi. So watu wote wakishatoka ndio sisi tunajua. Mtu anauliza eti ma-CS wakitoka nani atawekwa? Bana, wasomi wako hapa. Hata hapa Jacaranda tu wasomi. Mimi nikikuletea madigrii ni mwage hapa. Eh? Wewe Ruto ni mwage hapa tu. Wewe utashangaa sana. So hao watu wanaenda, mimi kama Oria nataka ministry yenye kona pesa, nimechoka na mateso. Mimi naenda kuwa kwa ministry ya trade. Mimi nimeshajiweka kwa ministry ya trade. Wakenya baka wakule wanone. So ministry ya trade Oria inaachiwa. Hizo zingine hao wadili nao, education wadili na education bas. Education watu walifail. Education huyu pia aende. Sijui anaitwa nani? Machogu.
Ameenda bana.
Ameenda. Bye, bye.
Sawa, shida yako ni nini?
Watu wamefail kwa sababu yako. Bye. Enda kabisa. Hakuna Kenya, hakuna Kenya, Kenya gani mtu ati amepass kwa KCC, KCP ati ni 300 marks.
KCSE. So Mr. Oria, tumeona CSS wote wamefutwa, alafu wameacha Mudavadi.
Ati watu wamekufa.
Wameacha Mudavadi. Wameacha Mr. Mudavadi. Unadhani sababu ni nini?
Oh, Ruto amefanya nini akaacha Mudavadi? Okay. Tunataka kuambia William Samoei Ruto sababu ya yeye kuacha Mudavadi, hajaelewa chenye sisi tunataka.
Sababu
William Samoei Ruto hajaelewa chenye ma-Gen Zs tunataka. Au wote tunataka wote waende. Na Mudavadi kama amebaki kwa hiyo ofisi, wewe una risk tu maisha yako. Una risk kwa sababu tukikuja tukikutoa itakuwa maajabu. So toka peke yako. Toa koti yako kubwa na tumbo kubwa, toka kwa hiyo ofisi. Kwa sababu sisi tukikutoa itakuwa kitu mbaya sana. Hakuna kitu amewafanyia ama kuna kitu amewafanyia wewe? Mudavadi hakuna kitu amefanyia hata speaker. Nani watu wa kwao? Wewe Mudavadi. Mudavadi.
Hiyo ndo nilikuwa nataka, hiyo ndo nilikuwa nataka, hiyo tu. Hiyo.